Naam, habari za muda huu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Tiba za Kiafrika. Katika pitapita zangu leo nimekutana na mti huu, nikaona niwape faida ya haraka iwezekanavyo, haihitaji kusubiri mambo yawe mengi. Huu mti unafahamika kama mvumbasi mkubwa au kivumbasi kikubwa. Ni mti wenye harufu kali sana. Mti huu utakusaidia takriban mambo mawili, na jambo la kwanza ambalo ni kubwa kabisa kwa wewe ambaye nyumba yako imekuwa ikitawaliwa na vituko mbalimbali, imekuwa ikitawaliwa na changamoto mbalimbali, ndoto mbaya, kuona kama mtu anapita usiku, kuona kama kuna mtu anakukaba usiku, kupata ndoto za ajabu ajabu, watoto kulia sana usiku. Basi popote utakapouona mti huu, chuma majani yake kwa manuizi maalum. Kama ambavyo mnajua miti ni viumbe na vimeumbwa na Mungu, basi unasema navyo katika namna ambayo iko sahihi kabisa. Ewe mti wa kivumbasi, nimekuja hapa kukuchuma kwa ajili ya faida moja, mbili, tatu, kama ambavyo Mungu amekuumba na amekujalia karama mbalimbali kwa ajili ya kusaidia kwenye ulimwengu, basi naomba unisaidie kwenye shida zangu. Leo katika pitapita zangu hapa porini nimekutana nao, nikaona ni share na wewe hii faida ili iweze kukusaidia. Baada ya kuuchuma mti huu, tafuta dawa ambazo zinauzwa kwenye maduka ya asili. Dawa hizi zina asili ya mji wa Kigoma. Kuna dawa inaitwa Mnyakasozi, kuna dawa inaitwa Mchawi Hana Akili, kuna dawa inaitwa Kiapo cha Wachawi, kuna dawa inaitwa Mdokta, kuna dawa inaitwa Mbora Kuzimu. Changanya dawa hizi zozote utakazopata kati ya hizo, zichanganye pamoja na mti huu, chovya kwenye beseni maalum, changanya ile dawa kwenye beseni pamoja na majani ya mti huu, kisha uwe kama unafagia au unamichia ndani ya hiyo nyumba au ndani ya hicho chumba ambacho wewe unaishi. Hii itakusaidia kufukuza roho zote chafu, kufukuza viumbe wote wabaya. Fanya jambo hili mara kwa mara, mwisho wa siku wataona hapo ndani hapakaliki na itakuwa na amani zaidi kwako. Lakini hii ni tiba ya temporary tu. Ili upate tiba ya kudumu, basi hakikisha unapata visomo vya mara kwa mara ili kuweza kuzuia changamoto za aina hiyo. Lakini pili, kwa mtoto ambaye amezaliwa na ana changamoto za kulia sana usiku, anasumbua, mtoto anasumbua, labda unahisi mtoto amekumbwa na pepo mbaya, amekumbwa na upepo mbaya wa njiani, basi halikadhalika chuma mti huu, majani haya na uyatie ndani ya chombo cha shaba, kwa maana kwamba chombo chenye asili kama ya sufuria. Kisha baada ya hapo uwe unamkogesha huyu mtoto akiwa uchi wa mnyama kuanzia maeneo ya shingoni kushuka chini. Usimuogeshe kichwani, usimuogeshe kichwani, usimuogeshe kichwani. Uwe unamkumba kuanzia maeneo ya shingoni kushuka chini, unashushia chini, na hakikisha haurudii mara mbili mara tatu. Unaposhusha uwe umeshusha, kama ni shingoni kuja kifuani, baada ya hapo mikononi kuja kiunoni, baada ya hapo kiunoni kuja miguuni, na uwe umemaliza jambo lako. Fanya hivi asubuhi saa 12 na saa 12 jioni. Fanya hivi takriban siku 7, kwa hakika utanishukuru sana. Endelea kusubscribe channel yetu ya Tiba za Kiafrika. Karibu sana, kaa karibu nasi, tutakupa faida mbalimbali. Tuko pamoja na wewe, tuko pamoja na wewe katika kukuletea faida mbalimbali za kitiba.